Nshuti namwe bagenzi ba BTV, turabaramukije. Kino ni ikiganiro PPF Show, ikiganiro gisanzwe giha akanya abantu bose bafise indoto, yaba abaririmbyi, yaba baki, kugira batubwire ico bita PPF. PPF mu majambo yose bisigura past, present na future, ariyo passé, présent na futur. Kahise, kubu na kazoza. Murazi ko umuntu wese afise indoto cyangwa umuntu wese afise aho yageze aba afise aho yavuye, aho ageze n'aho yifuza kugera. Uno musi rero tukaba twaronse amahirwe yo kwakira umuntu tudafata nk'uwusanzwe hano muri industry y'umuziki y'u Burundi. Ni umuririmbyi kandi afise n'amatitre menshi, eka vyinshi araza kuvyivugira. Ni umuririmbyi yitwa Happy Famba. Happy Famba baramuzi nka mukari wa show, manager w'abaririmbyi batandukanye, umuririmbyi akora amahiti, ibintu vyinshi, eka sino bivuga nuko nzi amateka yiwe, ariko menshi araza kuyivugira wenyene. Tumuha kaze rero muri BTV, turaguhaye ikaze Happy Famba.
Yo yo yo, mambo vipi Spox?
Poa sana.
Ni aje?
Safi kabisa. Unajisikiaje kwa katika studio za BTV?
Studio za BTV naweza nikasema big up kwanza, nimeona location iko poa sana, panamependeza sana, yani vitu vya kimataifa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Asante sana.
Yeah, shukran pia.
So kwa kisi nimefanya kwa introduction hii, ni kipindi inaitwa PPF Show.
Yeah.
PPF Show manake past, present na future.
Yeah.
So tunaongelea sana safari ya mtu kama ni kimziki pia na kimaisha, kama si siri.
Kabisa. Naam. Yeah. Yeah.
Tungependa sasa tujue Happy Famba ni nani, ametoka wapi?
Yeah. Happy Famba naitwa Hassan Ibrahim. Ni mtoto amezaliwa Buyenzi kwenye hospitali Prince Regent Charles mwaka 1982. Happy Famba ni mtoto nimeishi Buyenzi, Bwiza, Nyakabiga pamoja na mitaa ya Cibitoke. So hivi ni mwanamuziki, lakini mwanzo shule ya msingi nimesoma sehemu panaitwa Jumuiya ya pamoja na ingine ilikuwa ni Ecole Bwiza hapo barabara 10 Bwiza. So mwaka 2014 wakati ya matatizo nikaenda kuishi Zambia
2000
mwaka 1994.
Ya 94.
Mwaka 1994 kipindi pamekuwa matatizo katika nchi yetu, nikaenda kuishi Zambia. Zambia nikaishi huko. Huko shule nimekuwa nasoma, nikaanza mambo ya football, nikakuwa nacheza football. Baadaye wakati nimerudi nyumbani kwa 96, 96, 97 nikarudi nikakuwa nafanya mazoezi kwa timu inaitwa Sangara Sport, ikawa nacheza
Timu ya mpira.
Timu ya mpira 3e division. Nikatoka hapo Sangara Sport nikaingia katika Interstar. Interstar ilikuwa ni deuxième division ya nimekuwa na jaribu jaribu hivyo, lakini baadaye hapo hapo nimekuwa niko nafanya hivyo pia, nimekuwa dancer. Nimekuwa dancer, nacheza dance za Congo, nimekuwa nacheza dance za kizungu ya nimekuwa nacheza vyote kwa pamoja. Nimekuwa kwa kundi inaitwa Boys to Men, nyingine kundi ilikuwa inaitwa Happy Children, hadi pakatokea shida kwenye kundi, ndo kwenye pametoka jina la Happy Famba.
Boys to Men.
So
Happy Famba unasema imetoka Happy Children.
nimetoka kwenye Happy Children.
Famba nayo
Ile Happy Children, Famba ni jina la mtaani walikuwa wananiita toka ningali mdogo ya, lakini so wakati pakatoka shida, pakakuwa hiyo shida ya kundi Happy Children, Nziza Desire ndo akasema nitakuwa naandika Happy nafanya entre parenthèse Famba, basi ikakuwa Happy Famba, Happy Famba, ningali dancer. So nimecheza kuanzia muziki, nimeanza kucheza kuanzia mwaka 1997.
1997 ndo nimeanza kucheza music. Tumechezea, nimekuwa nakodesha hadi kwenye shule za ecole, ilikuwa inaitwa Ecole Manideve.
Manidev.
Tumechezea sana mimi na marehemu Sosokei. Tumefanya show nyingi Saga Plage za kudensi kwanza, hapo bado sijaanza kuimba hadi kafikia mwaka 2002 ndo watu wakanipatia idea, wakasema angalia, kuna msanii anaimba na anacheza anaitwa Mr Nice, kwa nini na wewe usifanyi mambo kama hayo? Tena tunaona unaweza ukaweza. Ndo nikajaribu na nyimbo inaitwa Ndani ya Club ya ndani, imeiti sana, ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza
Ndani ya club imeiti sana. Alafu si kawaida kwa wasanii wote kutoa nyimbo moja alafu ikuwe hit.
kutoa ikuwe hit, afu ndo mara ya kwanza unaingia studio, afu studio zenyewe hizi mic za concert ndo umekuwa unaimbia.
Ni hatari.
Pamekuwa pajakuwa mambo mengi, nika kompyuta tu pamoja na nani na microphone. Yani tumejitahidi tukaingia kwenye hiyo industry ya kuimba na kucheza pia, yani unavichanga vyote. Ya nikatoa hiyo tuko ndani ya club. Wakati tumetoa ndani ya club, pakatokea shirika moja linaitwa Image likaniambia unaweza ukaimba nyimbo ya studio yetu ili uipromote. Nikapata pia contract. Baadaye hapo nikatoa zingine zimekuwa zinaitwa Vumerevere, zingine Haki ya Nani, ya zote kabisa, ya nikatoa
Yeah, ni nyingi sana tunazijua, kama nyimbo zako zote zimeiti kabisa. Hiyo ni chance yenye kwagi na kila mtu wote.
kabisa kabisa. Mungu amesaidia kweli.
Na tunajua umeinua wasanii wengine wenzako pako wenye tumejua kupitia jina yako.
Ya ni long story, ni long story kabisa, kwa sababu wakati nimetoa hizo nyimbo nikasema acha niende nabadilisha style pia na kuangalia gisi ya kuinua mtu, unasema bana, huyu mtu nimempenda, acha niangalie gisi ya kumuinua.
Yeah.
Ndo nikafanya wimbo na J Fire unaitwa My Dear, ukakuwa ni story sana hiyo nyimbo. Huyo wimbo saizi upo na miaka 10 ya, lakini bado unapendwa, nafurahi kuona hivyo.
Imagine.
Baada ya hapo J Fire nikasema kwa kumuonesha njia vizuri, acha nimpatie wimbo mwingine, nikampatia wimbo unaitwa Baby Girl. Tukafanya pia hiyo nyimbo zikawa mbili, nikaendelea safari ya muziki hivyo hadi saa hizi.
Hadi leo.
Nashukuru kuona maisha naishi ni ya muziki. Pia kuna nikapata idea kufungua lebo ya, nikafungua lebo ya inaitwa The Fighter Production ya kusimamia wanamuziki pia na kuorganize maconcert kubwa kubwa.
Lebo.
Yep.
Ile jina The Fighter ndo jina umeanza nayo au ulianza na ingine jina alafu ukabadilisha?
Ya, nafurahi kwa kuniuliza hivyo. Mkataba wa kwanza wa mimi na Peace and Love uliosainiwa pamoja na Bosco, mkataba wa kwanza ulikuwa unaandikwa Kio Production.
Kio Production.
Ndio imekuwa nani lebo yangu ya kwanza imekuwa inaitwa Kio Production. Baadaye ya Kio Production nikaona acha nianze sasa The Fighter. Yep,
Ah, okay. Na tunataka sasa tujue kidogo kwa dakika ndogo hiyo idea, hiyo talent imetoka wapi ya kuorganize kwanza concert.
yeah.
Kwa hiyo pointi kwanza. Kuorganize ma concert kwa sababu tunajua concert zenye umeshaandaa hapa ni nyingi tena kubwa kubwa zote.
Yeah. Yeah. Idea ikutoka mbali. Kitambo ningali dancer, nakumbuka sisi ndo kazi zetu ilikuwa kubandika maafishe. Nziza Desire alikuwa anapenda kuorganize mashow mengi sana, na akiorganize anatupigia simu, bana, kuna show niko na organize, kuja chukua hizi afishe, nenda unabandika bandika. Kumbe ile mtu kukutumatuma ndo nendo unapata idea na wewe unasema mwisho na siku na siku na mimi nitafanyaga vya kwangu, sababu mbele kusema upate show imekuwa ni shida.
Idea. Yeah. Yeah.
Kupata show kuna watu walikuwa wanalipa mlangoni pia na wana perform.
Imagine.
Umelipa na una perform, ama unabandika afishe mitaani ndo una perform. Hizo njia ndo nimekopi kopi. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Gaudi Burundi pamoja na Nziza Desire ndo walikuwa wanaorganize mashow kupitia kwa njia ya promoter anaitwa Kiyoyo Juma.
Kiyoyo tunamjua ya mkubwa sana.
Ya, ni promoter mkubwa. So ndo njia tumeenda tunapita huko hadi kusema tufike kwa idea kusema acha na mimi sasa nifungue kampeni yangu.
Okay, imekukuia rahisi au umekutana na matatizo tofauti?
Imekuwa ngumu kwa sababu watu kusema wakuelewa, unafungua kitu chako afu wanasema ah, huyu si mwanamuziki.
Pia kwenda kampuni mbalimbali kuomba sponsor Masponsor, hiyo yote imetokeaje kufika hadi wa kuamini kama wewe?
Yeah. Sponsor cha kwanza wanaangalia ni nani anakuja kuomba sponsor. Wanaona huyu ni Happy Famba. Happy Famba hawezi kimbia, ni mwanamuziki. Ya, pia akiorganize vitu vyake huwa vinakuwa serious.
Yeah.
So sponsor wanaamua kutoa kwa haraka sana, kwa sababu kitu cha kwanza wanasema ni kujenga jina. Ukijenga jina inakusaidia.
Okay.
Yeah.
Alafu tuongelee ku pointi ya kuwa manager wa msanii.
Yeah. Yeah.
Kuna kwanza wale watu hawaelewi kama msanii anaweza kuwa msanii mwenzake.
Anza simamia msanii mwenzake.
We tungependa wafafanulie zaidi watu wenye wapenzi watazamaji wa BTV.
Yeah. Okay, wapenzi watazamaji, naweza nikawaambia kwamba haya mambo ya management, kitu ukitaka kukielewa vizuri, usianzie hapa hapa kwenu ama nchi jirani. Anzia huko kwa unasema hapa ndo kwao na muziki. Wanafanya nini?
Yeah.
Ndo na wewe utaendelea. Sasa mimi naweza nikaanzia Amerika. Amerika kuna msanii anaitwa Puff Daddy.
Puff Daddy tunamjua sana.
Yeah. Puff Daddy ni mwanamuziki, pia alikuwa manager wa Usher, Usher, ile kundi Bad Boy.
Hata ile kundi inaitwa Bad Boy
Yeye ndo alikuwa big sponsor.
kabisa.
Yeye ndo alikuwa manager wa Notorious B.I.G.
Notorious B.I.G.
So alikuwa mwanamuziki pia, ilikuwa na support wengine, kwa sababu yeye kwanza kuwa manager ni ile kujua kwanza njia industry. Unaijuaje? Bana, industry mimi naijua hivi na hivi na hivi, nikifanya hivi inakuwaga hivi, kutengeneza hiti inakuwaga hivi, eh? Hata kama itabamba sana, lakini unajua wananchi wanataka nini. Basi sasa wakina Puff Daddy walikuwa wa manager wa wasanii wengine. Unaona sasa, unaangalia unajua kwa nini Puff Daddy alikuwa manager wa Notorious B.I.G., kwa nini alikuwa manager wa Usher, kwa nini? Sasa ukishapata jibu, ukifuatilia story ndio unasema Eminem alikuwa na nini, ni manager wa 50 Cent pamoja na Dr. Dre. Wenyewe ndio walimuinua 50 Cent.
Kabisa.
Wanamwambia tutakuonesha njia, lakini percent zetu ni hizi. Kutoka hapo kuna wasanii wa Nigeria, najua kama P Square waliwahi kusimamia msanii anaitwa Medi.
Medi tunamjua.
Medi wa pale pale Nigeria.
Walimba na Akon nyimbo inaitwa nakumbuka.
Ile wimbo. So na pia kuna msanii anaitwa Bank W.
Chop My Money. Yeah.
Hapa hawamjui sana, lakini mimi ni fans wake. Ni ndo alikuwa manager wa Wizkid.
Oh.
Hivyo vitu vipo sana tu. Don Jazzy anaimba, lakini ndo manager wa wale wa nani?
Wakina Tiwa Savage, wa Marvin Records.
Wengi sana. Marvin Records, yeye ndo the boss, yeye ndo kila kitu.
Yeah. Kabisa.
So baadaye hata hiyo idea, kuna kipindi ilikuwa mwaka 2013. Tulikuwa tunaongea na Diamond, tuko kwenye show hapa Cocktail Beach. Tumekaa tuko tunaongea gisi, bana, kwa nini wasanii hatuwezi tukasimamiana sisi kama sisi, mtu akipata kazi huyo anakula percent yake. Unaona, idea nikakuwa niko nasikiliza, sababu mimi napoonana na wanamuziki wa nje huwa nawachukua kwa idea. Mimi siende kumwangalia ili eti tupige picha vikuishie hapo, hamna. Namsikiliza idea, naona industry inakwendaje. Bas idea katokea hapo sasa, na mimi inabidi nifungue company yangu inaitwa The Fighter Production. Nianze kuwa na supply music nje ya nchi zichezwe za wasanii wetu tuko nao kwenye lebo pamoja na mimi mwenyewe.
Yeah.
Basi mpaka hivyo usifikiri eti manager ule wakina Harmonize ama wakina Raymond ni nani, ni Diamond.
Ni Diamond.
Yeye ndo mwenye lebo.
Hata kama ye iko na manajeri wake, yeye pia ni yeah.
Pia na yeye ni manager, sababu anakuambia bosi anakuwa na bosi mwingine.
Na kuna watu wanataka kujua manajeri lazima awe na pesa kuliko msanii, au msanii anaweza kuwa na pesa anamfanya, yani anatafuta manager anamfanya mfanyakazi wake, but anahitaji zile idea zake.
Yeah. Yeah. Manager ni kitu tunakisema manager. Manager, nikisema kwa lugha nyingine inaweza kuwa msimamizi ama gérant.
Msimamizi.
Sasa bosi ni yule mwenye kitu, yule msanii ndo bosi.
Sasa ni mara nyingi huwa unakuta hao huku Burundi wanajua manager ni boss, wanaendaga kutafuta wakina wale watu zile majina tunajua.
Hawavielewi. Haujasikia wa bosi, baadaye bosi anakuja kufukuza, sasa msanii unakuwa chini. Lakini manager kusema tu ukweli, haujawahi kusikia nani story Chameleone alifukuza manager wake, anamwambia nakufukuza kazi naleta mwingine. Ndio hivyo gisi ilivyo.
Okay.
Manager ni mfanyakazi wa msanii, ila anampa idea.
Ni kama msimamizi tu. Yeye analeta idea.
Msanii kazi yake ni kwenda studio, anarekodi. Anarekodi, anafanya mambo mengine. Sasa yule manager anakuwa kama sikio ya fans.
Yeah.
Hata wimbo akiusikiliza anakuambia ah, hii sio hiti ama hii ni nyimbo tu ya hapa local, haitaishia hapa hapa Burundi.
Yeah. Okay.
Manager akikataa kisema nyimbo tusiiachie tufanye hii nyingine, msanii anasikilizaga manager kwa sababu manager ndo dereva wa msanii.
Okay.
Lakini boss ni msanii mwenyewe ndo anamlipa pesa manager. Yep.
Alafu kuna swali, yani mtu anakuwaga anafikiria ni kama uwe producer na alafu uimbe.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wanasemaga wewe una produce vitu zako vizuri zaidi ya wasanii wateja wako. Sasa nauliza kama we haitokeagi hata siku moja unakuwa na, yani sijui naweza sema wivu kidogo kwa msanii mwenye huku unaendeleza, mwenye umesimamia, unakuta wewe unataka yeye umfanyie vitu vye viko chini ya vyako kawaida, wewe ndio na hiyo ni swali.
Yeah. Kawaida. Yeah. Oh, unajua hapa kwanza katika hii dunia kila mtu Mungu amempa bahati yake. Unaweza ukasema acha nijipendelee mimi na vikapiga swata. Lakini kila mtu yupo na bahati yake. Sasa unapofanya kitu kwa roho nzuri kitaenda vizuri.
Yeah.
Ndo maana kuna sometimes tunaendaga mahali na Vichou wananiambia na wewe fanya interview, naambia hapana, sio mimi. Hii
Nimemleta leo niko kama manager, mimi ni msanii.
nimemleta Vichou. Leo mimi nasimamia tu.
Yeah.
Unaona so hata studio mimi studio yenye yeye anaingia pamoja na mimi viko tofauti. Mimi naingia studio zingine na ipo studio nyingine.
Okay.
Unaona hata kwenye show zenye tunapiga huwa zinakuwa tofauti. Yeye anapiga show ya live band, mimi napiga CD na DJ, napiga show na DJ.
Ye na live.
So kuna vitu vingine vinakuwa haviko hata kwa njia moja. Ya sema tu kuna kile kitu watu mnapeana idea na mkishasikilizana nyinyi wawili, hata watu wa pembeni waingilie, inakuwa tu wanajiletea matatizo wenyewe, kwa sababu nyinyi wawili mnakuwa mmesikilizana, mapatano yapo kwenye mkataba, basi kitu kama hicho.
Okay. Okay. Okay, na unaweza tuambia wasanii wangapi ushawahi kusimamia?
Wasanii wenye nimeshawahi kusimamia wako wengi, wako wengi. Kuna kipindi nimewahi simamia Kidumu, tukakuwa tunaenda naye Rwanda kwenye Fespad, Kigali, tukaenda pia Gisenyi, tukazunguka naye Promusic.
Yeah.
Kuna hiyo ya mwingine ilikuwa ni kuna dogo anaitwa Thompson.
Huyo ni Kidumu, wengine Thompson, tuliwahi kusikia hiyo habari.
Nimekuwa nasimamia kidogo nini na Peace and Love nimewahi kusimamia.
Na Peace and Love. Soku.
Hata Fariaz pia kwenye show ya Rumonge mimi ndo nimewahi kumsimamia hivyo, kila kitu, mikataba mimi ndo nikasaini, mimi ndo nikachukua pesa yani hapa
Okay. Sasa unakuwaga unatumia njia gani?
wanaweza kuwa wengi wengi wengi.
Kama hivi unaweza kumanage wasanii wa 10 au kwa nini hivi hauna wengi uko na Vichou Peace and Love?
Peace and Love, yeah.
Unataka ni kwa nini?
Unajua kuna mtu mwenye anajua kiingia management anataka avume kwa huyo huyo muda. Anasahau kama nyinyi aliwakuta mmekuwa mmeshapanga mambo zenu za miaka miwili. Mimi na Vichou tuko na mipango ya miaka miwili. Tunajua katika huyu mwaka tutaumaliza hivi na mwanzo wa mwaka tutauanza hivi. Tuko na strategy tumeshapanga. Sasa huyo mwingine mwatakuja ataleta tu ni kelele tu na vuruge, mbona sivumi na niko kwenye management ya The Fighter. Sasa afadhali unaacha hiyo mambo ya kusimamia wote, unakuwa tu na mtu mmoja basi. Kama ni mtu kusaidia, unaamua tu kusaidia.
Yeah.
Kama kuna mtu niliamua kumsaidia tu kumlipia Wimbo kwa Akes African Touch Studio, lakini nimemlipia kama tu kumsaidia, lakini sikusema kuwe kwenye lebo. Pia na video nataka afanye na kijana anaitwa Pops, watafanya video hiyo, namsaidia tu kama gift nampatia, nimependa wimbo wake basi ya, lakini kusema kuingia kwenye lebo ni vigumu sana.
Okay. Okay.
The Fight iko na kazi nyingi.
Naelewa vizuri sana na inabidi ushughulike kwanza na ule ili mfike kwanza kundoto zenu, mipango yenu.
Ya kabisa.
Asante sana. Tunasikia past yako ni kubwa, ni kubwa kabisa lakini na big up.
Kubwa kubwa, long story. Yeah.
Kuna watu wengi walikuwa waelewi but sahii wataelewa.
Thank you. Yeah, wataelewa, wataelewa tena sana, kwa sababu pia na mbele ya watu kusema wao wanaelewa, inabidi tu tunasafiri.
Okay.
Tukisafiri tutaona mambo mengi sana.
Ukisafiri. Yeah.
Kama nimepata chance ya kusafiri nikaishi kwa Jagwa, so nimesikia mambo mengi, nimeona industry inapitaje.
Yeah. Hiyo ni swali nilikuwa nilipangilia kuuliza. Unakuwaga na yani uko na uhusiano mzuri na wasanii tena international.
International, yeah.
Sa nyinyi mnaelewana aje? Kitu gani wanakupendea? Yeah.
Unajua cha kwanza, unapopata contact na mtu unajua maarufu, usimsumbue kwa simu, naona vitu vya utamwambia.
Yeah. Yeah.
Ama usitaki uoneshe wenzako unatia loudspeaker eti nataka nimpigie msanii wa nje ili muone kama tunajuana naye. Hapana.
Yeah. Okay.
Ongea point, unamwandikia vitu vyenye unajua ni project mnataka kufanza, ama ulikuwa unataka kumsalimia, lakini sio msalimie kwa kusema tu kila siku nitakuwa nataka mambo vipi, uliamkaje? Ampendani, amko bibi na bwana. Kuna kipindi unamwacha afanye kazi yake na we mnapoteana hata mwezi mmoja ama miwili ama mitatu. Siku moja tu unasema guy, vipi, mbona siku nyingi? Basi inatosha.
Yeah.
Hapana kila siku unasumbua na masimu. Hapo utakuwa umekata urafiki na huyo mtu.
Yeah. Asante sana Happy Famba. Tuingie sasa kwa present. Present hautaongea mengi, unaweza ongea tu kwa sahii uko mu vitu gani?
Yeah, naelewa.
Yeah.
Okay, sahii nipo studio nafanya nyimbo mbili za style tofauti. Kuna inaitwa Forever, ipo kwa Itizo, wanaita Technology Sound Record.
Yeah.
Okay, na nyingine ipo ku Agena Studio kwa Bochum. Ndio tuko tunatengeneza hiyo ya kwa Bochum inaitwa Bella, ya kwa Itizo huko inaitwa Forever.
Okay.
So hizo
Ushapangilia siku ya kuzi launch?
kuzilaunch ndo niko napanga strategy, kwa sababu music ni kupanga strategy.
Okay.
Unajua nita launch lini video next week nitakuwa niko na shoot video.
Yeah.
Na kwanza kwa hizo mbili niko na team, wanakaa wanasema hii ama hii tuchague, tunafanya vote.
Okay.
Vote
Na nyimbo yako umeona kwa sahii ushaona kama pamefika kui hii yenye ilikuwa Hello, pashafika ili kufuatia nyingine?
hello, kufuatisha nyingine ya ni kama pamefika, kwa sababu siku hizi
Lakini kawaida tunaonaga hata wakina Diamond anatoa nyimbo mbili kwa mwezi mmoja.
Davido kwa mwezi mmoja ya siku hizi ukiona mwenye anatoa wimbo anakaa miezi 3 bila kutoa wimbo, yani huyo amesinzia kwenye industry, kwa sababu industry siku hizi mashairi si kusema we mwenyewe lazima ujitungie, amna. Beat si lazima wewe ndio utie idea. Kama uko na producer mzuri unamwambia wewe tengeneza vimabiti, ukiona tu kali nipigie simu nije.
Okay.
Hata kama una mashairi, kuna mtu unamlipa pesa unamwambia nipangie hii beat, unaona ni ndio gisi msanii international anapashwa kuwa. Lakini kwa hapa kwetu Burundi, ukiuliza mtu nani alitengeneza beat, msanii anakuambia ni mimi. Nani alipanga mashairi, anakuambia ni mimi. Melody nani alipanga, ni mimi.
Mimi
Video napo nani ametengeneza, ni mimi.
ni mimi.
Kila kitu anataka yeye anajua akisema ni mimi ndo ataonekana kama ni msanii wa kimataifa ama ataonekana ni msanii mkali.
Yeye. Yeah.
Lakini Celine ndio anapangiwa, anaandikiwa. Hajui kutunga, wanamtungia.
Okay. Yeah.
Sasa ndo maana niko naona kusema tuendelee katika hii industry yetu ya music, inabidi tuangalie mbele huko Ulaya wanafanya nini? Wanatumikaje? Sababu Ulaya kila mtu na kazi yake. Kuna mtu kazi yake ni kupangia beat.
Ungine kazi yake ni kupangia melody, wakitaka wanamtoa sehemu gani ile melody. Ukishaingiza melody sasa piko tofauti kule, sasa wanakuingiza na mstudio kabisa, hata msanii akujui ama kuone hata kwa macho. Kwa hiyo beat wanakuambia tia melody yako, unatia melody, unatia melody, wanakupa hela yako, unaenda. Panakuja msanii wanamwambia sikiliza hii melody.
Okay.
Banamwambia sasa wewe fata hii melody, nenda unaimba sasa wewe kama wewe. Ndio maana unakutana wasanii wa international kusema toe nyimbo isihit inakuwa ni vigumu, sababu anatumia pesa nyingi kwenye ile nani industry yake.
Yeah. Okay.
Yep.
Asante sana. Alafu present pia hivi tumemaliza na present, tunaenda kwa future.
Yeah. Yeah, present tumemaliza. Future sasa, yeah.
Future kuna wengi inakuwaga ni kama siri yao, sababu wanapenda surprise, but kama ni kitu chenye sio siri cha siku zijazo unaweza kukisema.
Yeah. Yeah.
Muda tunaona muda unayoyoma kidogo.
Yeah. Future, kitu cha kwanza niko napanga kwenye future, niko na project inaitwa 2020.
2020.
Hiyo 2020 niko napanga niwe sasa real musician, real promoter. Yani kufanya yale mambo makubwa yenye tuko tunaona wengine wanafanya hivi. Sasa niko najipanga kwenye project ya 2020. Mwa hiyo 2020 ndo niko nataka pia nifanye harusi hiyo 2020.
Congratulations.
Nipange.
Utatuambia BTV tutafika.
Shukran sana.
Yeah.
Shukran sana. Mungu akinisaidia kwenye hiyo project ya 2020 nifanye harusi, itakuwa tarehe 17 Mei.
Hata tarehe ushapangilia?
Itakuwa ni birthday yangu na hiyo siku ndio ikuwe harusi nini.
Ah, okay.
Nataka ikuwe siku kubwa sana kwenye hiyo 2020, nikuwe niko mtu mwenyewe nimeshakuwa na maendeleo, sababu kwenye nimekuwa jana na hivi na kesho viwe tofauti, kama gisi hicho kipindi chenu mnasema ni jana, leo na kesho.
Sana. Na kesho.
Yep, so ndo project za huko mbele. Hiyo kwanza ni ya kwanza ya kuhusu mambo ya harusi. Ya pili napo ni hiyo kuwa artist international, uko kwenye standard kubwa. Unakuwa kuna project zingine ni kufungua vitu, inakuwa ni company, inakuwa ni company kabisa ya The Fighter. Inakuwa kila mtu akisikia The Fighter anajua hii kitu ni company iko na wafanyakazi kama 100 wanalipwa, wanaishi kwa sababu ya The Fighter.
Yeah.
Yeah.
Asante sana. Tunashukuru kuwa kwanza umekubali invitation yetu.
Yeah.
Tunashukuru umetuongelea mengi zaidi tena ya maana sana.
Shukran sana Spox, na mimi nafurahi kwa sababu hapa Burundi ulikuwa kupata mwimbaji pia ni mtangazaji ni vigumu, lakini
Kwanza wewe unaelewa aje hiyo kitu?
ni poa sana, ni poa sana.
Unachukuliaje?
Aoni Lil Bawa saizi ni nani, ni mtangazaji. Sasa watu katika hizi maisha yetu ya Afrika, mtu anafika na kwambia ameshindwa huku ndio maana naenda huko, lakini kuwa artist unakuwa nani, producer ni vizuri, kuwa artist unakuwa manager ni vizuri, kuwa artist unakuwa presenter ni vizuri sana tena sana.
Journalist.
Nchi zingine ndo hivyo.
Yeah.
Hao wote tulikuwa tunasikia wakina Reisi walikuwa watangazaji, Vanessa MD walikuwa watangazaji, unaona.
Yeah.
Piko wengi sana, najua ni wengi sana, ya ni wengi, so
Vipaji ni vingi. Kila mtu anatembea na vipaji vingi, talent nyingi.
yeah.
Sasa mi nafikiri hivyo watu wengi wanaelewa hii kitu.
Ya, wataelewa juu kwa sababu unakuta wewe upo kwenye industry, unajua shida zetu ni nini. Labda kuna wengine hawaelewi, anakuambia sasa huyu yuko na hadithi hivi na hivi, mbona mimi sielewi?
Kama mimi hapa nakuuliza maswali, pia kuna story kubwa yako nakuwa nakutaniwa nimejua.
Yeah. Ya, unakuwa unajua hata ukisema unajua che unasema. Ya, vingine tu muongeze ongeze, sababu watu huwa wanapenda news za wanamuziki sana.
Yeah. Kabisa kuna kipindi hapa kimeanza kinaitwa BTV Weekend News au BTV News.
News ziko nyingi sana, lakini hatupati ile nani ile airtime ya kusema ngoja tukaangalie BTV tusikie leo news nani amefanya blunder ama nani amefanya hivi, inakuwa ni poa.
Zitapatikana time. Yeah.
Si lazima tupate masanamu, hata ukitia picha msanii na unasema habari zake inakuwa poa tu, inatosha.
Una inatosha.
So shukran sana, nimefurahi kufanya interview na inaitwa BTV
BTV, na tungependa kama uko na Kaneno, kitu gani unaweza kuambia BTV?
Burundi. Yo, kaneno kokote. Kaneno naweza nikasema tu, my name it is Happy Famba, the number one showman East Africa, Mtaliban. Napenda BTV, ni TV inaleta maendeleo hapa Burundi pamoja na uko dunia nzima.
Yeah.
Yap yo.
Asante sana. Happy Famba, tukushukuru kwa muda wako wa leo.
Asante pia. Good.
Nafikiri tukikuhitaji hata next time utatokea.
Nitakuja kabisa. Hii nimeshaona ni TV inaleta maendeleo. Tulikuwa tunakosa kitu kama hichi katika nchi yetu, TV ya showbiz.
Yeah. Hii inaitwa Best Entertainment TV.
TV ya wanamuziki. Unasikia?
Yeah.
Kitu poa sana.
Asante sana, tunashukuru.
Poa poa. Okay, good.
Chuti namwe bagenzi mwariko muradukwirikirana mu kiganiro PPF Show, murakoze cyane. Mwumvise byinshi kuri Happy Famba. Happy Famba mwumvise iyo yaciye, ahageze n'ahari, kahise kiwe kari karekare cyane. Mwumvise ko yatanguye atamba, hamaja kuririmba, ubu unye arahagararira abaririmbyi bamwe bamwe nk'abo tuzi kandi bakomeye. Urumva ko yakoranye na ba Kidumu, aba manager wiwe ba Fizo, bagakorana umwanya muto, ubu akaba ari manager wa Vishu Peace and Love. Urumva ko kameme kubifadikanya ivyo si igikorwa coroshe, ariko ni ingabirano zose kuri we. Happy Famba rero n'umuntu muri ino industry yo mu Burundi dukenera cyane kandi benshi barabizi. Uretse n'ivyo vy'umanager, ara organiza amashow, ama concert menshi akomeye yose muhora mubona haza abanyamahanga, vyinshi uzosanga.